Mnamo mwaka 1960 huko California alitokea mtumishi mmoja wa Mungu ambaye nyumbani kwake alikuwa amelala amepumzika. Ghafla usiku tetemeko, kukawa na upepo mkali na hata kukawa na tetemeko la kutikisa nyumba kabisa. Ghafla alizinduka na kuangalia dirishani kwenye ukuta, akaona kuna jitu kubwa la miraba minne. Ni hatari sana. Na la kushangaza ni kwamba hakushtuka. Aliangalia akasema, ah, kumbe ni shetani. Badala ya kuanza kusali au pengine kuanza kuogopa na kutetemeka na kutoka jasho, akaendelea kulala usingizi kwa amani, kwa raha mustarehe. Ndugu zangu, sikiliza mpaka mwisho ili ujue nataka kuambia nini siku ya leo. Naomba leo tutafakari Injili ya Mathayo ile sura ya 5 ya sura ya 8 aya ya 23 hadi ya 27. Naomba nisome. Yesu akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakahamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, simulizi hilo ambalo nimewapeni pale mwanzo linaendana sana na maandiko matakatifu ya siku hii ya leo. Hebu twende taratibu tuelewe vizuri maandiko haya. Naomba nisome kipengele cha mstari huu wa mstari wa 24. Nasema kwamba kukaa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Msisitizo uko hapo, naye alikuwa amelala usingizi. Ndugu zangu, usingizi huu sio usingizi wa kawaida, ni usingizi wa imani, ni usingizi wa imani, usingizi wa imani, ni usingizi kama ule ambao tunasikia katika maandiko matakatifu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya 6, Petro alivyokuwa amefungwa ndani ya gereza, analindwa na askari 16, minyororo amefungwa, amefungwa minyororo miwili miguuni na mikononi, na siku yake kesho yake anakwenda kuuawa. Hana hofu yoyote, yani kalala usingizi fofofo kabisa, na anajua mwenzake Mtakatifu Yakobo mtume ameuawa siku za karibuni. Hana wasiwasi, analala na koroma kiasi kwamba mpaka malaika anakuja anampiga ngumi ya mbavu, anashtuka na anaokolewa. Ndugu zangu wapendwa, usingizi kama ule wa Petro ndio huo huo ambao Yesu analala. Hana wasiwasi, haogopi chochote, ana imani kwamba Mungu atamsaidia, anaamini kabisa Mungu atamlinda. Tunaposoma Zaburi ya 127 aya ile ya pili, maandiko matakatifu Daudi anasema, anaimba, anasema kwamba mnaamka mapema asubuhi na kuchelewa kulala usiku, mkitafuta chakula chenu cha kila siku. Kwa nini mnajihangaisha hivyo? Kama mnampenda Mungu atawajalieni yote mgali usingizini. Lakini pia tukisoma pia Zaburi ya 4 aya ya 8 nazungumza wazo hilo hilo. Nasema kwamba katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, usingizi huu unaoongelewa hapa ni usingizi wa imani. Ni usingizi wa imani. Kwamba tutambue kwamba usingizi ndugu zangu ni kipawa, ni zawadi, ni neema. Usingizi ndugu zangu ni tendo la imani, tendo la imani. Kwamba mtu analala haogopi kwamba paa litamwangukia. Analala chini ya mti haogopi kwamba kuna nyoka atakuja kumuuma. Analala chini ya mti haogopi kwamba kuna nge atamng'ata. Anajiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Unajua ndugu zangu, wengine tunalala kawaida, tunafikiri kulala ni kitu cha kawaida sana. Kulala ni kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu tunaalikwa kabla ya kulala kusali sala ya kujiombea usingizi mnono, usingizi salama ambao Mwenyezi Mungu atakuwa ndiye mlinzi wetu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, leo tunaalikwa kwa kweli kuwa na imani, kujiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na hasa zile nyakati za misukosuko mikubwa katika maisha yetu. Na hapo wanafunzi wanamwendea, halafu wanamwamsha, wanasema Bwana tuokoe, tunaangamia. Mtakatifu Marko mtume katika Injili yake anaeleza vizuri zaidi jambo hili. Hapa yeye Mathayo anasema kwamba Bwana tuokoe, tunaangamia. Lakini katika Injili ya Marko anaeleza, anasema wanafunzi walisema hivi, kwako sio kitu sisi kuangamia. Wewe unaona ni sawa sawa kuangamia, yaani huwazi kabisa kwamba sisi tunaangamia. Na hili ndugu zangu naonyesha vile ambavyo mwanadamu huwa anasahau neema za Mwenyezi Mungu, anasahau miujiza ambayo Mungu amemtendea. Hawa mitume hawa wamesahau kabisa kwamba huyu huyu ndiye aliyewasaidia wakala chakula cha kutosha, ndiye aliyewaponya wafu, ndiye aliyewaponya wagonjwa, ndiye aliyefufua wafu. Na leo wamesahau, wanafikiri pengine wataangamia, na wakati wapo na Yesu, wapo na yule ambaye ni mtoa uzima. Kwa ndugu zangu wapendwa, imani haba ndio chanzo cha sisi kuwa na mkato wa tamaa wakati mwingine na kuogopa kwamba pengine Mungu hayupo au pengine Mungu anatuacha au pengine Mungu hatusaidii nyakati mbalimbali ambazo tunapitia. Ni mfano wake ni ule wa watu ambao wanaishi katika ndoa. Wengine wamekaa kwenye ndoa miaka 30 bila kuwa na ugomvi, bila kuwa na shida yoyote, wana amani, wana furaha, wanapendana. Ghafla mwaka labda wa 30 mmoja anafanya kosa kidogo, alafu mwenzake anaamua tu kumhukumu moja kwa moja na kusema nilijua tangu mwanzo alikuwa ni mtu ambaye sio mwaminifu, ni mtu ambaye alikuwa ananidanganya, nilijua, nilifahamu hilo tangu zamani. Kwa ndugu zangu wapendwa, mtizamo huo umekuwa ni mtizamo ambao hata sisi tunauelekeza kwa Mwenyezi Mungu kwamba tunakosa imani pale ambapo tunaona anatujaribu. Sasa ndugu zangu, majaribu yanavyokuja katika maisha yetu, lengo lake kwanza ni kutuimarisha, kutufanya tukue katika imani, kutufanya tusiwe na wasiwasi, tusiwe na wasiwasi hata kama changamoto zipo, basi Mungu anatuletea majaribu hayo ili imani yetu ikue, tumtegemee yeye. Anatupima imani yetu wakati mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati mwingine unapopitia jaribu lolote la maisha, ni vizuri tukaweka kumbukumbu zetu katika matendo makuu ambayo tayari ameshatutendea bila kuwa na wasiwasi kwamba wakati huo Mungu anaweza kutusaidia pia. Hiyo ndio imani ambayo Yesu anawaambia, kwa nini mnakosa imani? Kwa nini mnakosa imani? Niliwasaidia katika vingi na mko na mimi sasa hivi, kwa nini mnakosa imani? Kwa ndugu zangu, mara baada ya hapo Yesu akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa na shwari kuu. Wale watu wakahamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Msisitizo upo katika huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii. Hawa wafuasi mitume wanamshangaa Yesu kwamba kumbe kuna uwezekano wa mtu ambaye anaweza akawepo duniani na akakemea pepo na bahari, akakemea nguvu za maangamizi na zikamtii. Kwamba kuna mtu anaweza akaamuru nguvu za asili na zikafuata amri yake. Mzangu, hilo ni jambo kubwa sana katika maisha yetu. Tutambue kwamba Mwenyezi Mungu ndivyo alivyonuia mwanadamu awe. Jinsi Yesu anafanya miujiza hii ndivyo Mungu alivyonuia kabla ya anguko la Adamu na Eva. Mwanadamu alikuwa na uwezo huo, na Yesu anatamani mwanadamu arudishiwe huo uwezo, arudishiwe hicho kipawa cha kuwa juu, kuwa mtawala wa nguvu za asili, mtawala wa dunia hii. Maana Mungu mwenyewe pale katika kitabu cha Mwanzo na anasema zaeni mkaongezeke mkajaze dunia na kuitiisha. Basi Yesu anatumia mamlaka yale yale ambayo mwanadamu alipewa pale mwanzoni ya kutiisha ulimwengu, kutiisha ulimwengu. Ndugu zangu, leo hii mimi hatuwezi kufanya hivyo kutokana na ukosefu wa imani, kutokana na kujishikamanisha na yule mwovu, kutokana na kwamba tumemwachia yule mwovu atuletee maangamizi katika maisha yetu. Lakini imani yetu inatudai kwamba tunavyomtegemea Mwenyezi Mungu, tunavyokita maisha yetu katika Mungu, basi tunakuwa na amani tele kwamba Mwenyezi Mungu hatatuacha hata tungali usingizini tunapojisikia labda pengine Mungu ametuacha. Ndugu zangu wapendwa, hili linatufundisha kwamba hata Ayubu, ile wa kitabu cha Ayubu kwenye Agano la Kale, naye alionyesha mfano mzuri wa watu ambao hawana wasiwasi. Naambiwa wakati fulani watoto wake walikuwa kwenye sherehe kubwa, na hata mawimbi au tuseme dhoruba ikapita ikafagia ile nyumba, ikaezua ile nyumba, wote wakafia kule ndani, wale watoto wake. Ayubu alipokea taarifa ile, pamoja na kwamba aliingia na huzuni, lakini bado alijikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu na akaendelea kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hiyo ndio imani ambayo tunaalikwa kuwa nayo. Kwa ndugu zangu wapendwa, katika hii injili ya leo tunasisitiza habari ya imani. Kila mmoja anapaswa kuwa na imani, imani ambayo haina hofu, imani ambayo inamtegemea Mungu. Kama alitenda kwa watu wengine na kama alitenda katika maisha yetu, basi hataacha kutenda kwa maisha yetu wakati tunaingia katika dhoruba na matatizo mbalimbali ambayo tunayakabili kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, injili hii tutie moyo. Kama unapitia msukosuko wowote, kama unapitia mawimbi yoyote, basi ulale usingizi wala usiwe na wasiwasi, uwe na amani. Wewe kama yule mtumishi wa Mungu alivyofanya, alivyomuona yule shetani, akasema ah, kumbe ni shetani, akalala kwa usingizi wa amani akijua kabisa Mungu hatamwacha, atamlinda, kwa sababu ana amani kwamba Mungu yuko na anamlinda. Uwe na amani kama Mtakatifu Petro Mtume alivyolala katikati ya maaskari wale, na akijua kabisa kesho yake anakwenda kuuawa, na anajua kabisa hata mwenzake ameuawa siku za usoni, lakini bado akawa na imani kwamba Mungu hatamwacha, na kweli malaika wa Mungu alitumwa kwa ajili ya kumuokoa. Uwe na imani kama Yesu.
ambaye alilala usingizi pamoja na kwamba kuna dhoruba kubwa, alilala usingizi akiamini kabisa Mungu Baba hatamwacha, maana alimpenda na alimtumikia na aliamini katika uwezo wake. Je, wewe unapopitia katika dhoruba unakata tamaa? Haupaswi kukata tamaa. Unafikiri ni jambo gani ambalo leo hii watu wengi wanalisahau katika kuishi imani, wanaliogopa katika imani yao, au pengine katika maisha ambayo wanaishi wanapitia, ambayo linamfanya jambo hilo linamfanya mtu huyo akose imani kwa Mungu, na hata wakati mwingine aamue kutumia nguvu zake mwenyewe na kufikiri pengine Mungu amemwacha au atafute msaada kwa yule mwovu. Nafikiri ni mambo kama yapi? Unaweza ukayaorodhesha hapo chini. Tafadhali usiache kulike, kushare na kusubscribe katika Habari Njema Channel ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea habari motomoto ambazo zinakujia siku za usoni. Nakutakia wakati mwema, uwe na siku njema. Muombe Mungu na muomba Mungu siku ya leo atuongezee imani.